Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'd. Katika darasa yetu iliyopita jana tulisoma mambo ambayo ni makuruhu katika swala, hayapendezi kwa mwenye kuswali kuyafanya mambo hayo, na pia yanampunguzia ujira. Lakini pia tukasoma mambo ambayo yanabatilisha swala. Mtu mwenye kuswali akiyafanya mambo hayo swala yake inabatilika. Pia tukasoma hukumu za sijida ya kusahau endapo mtu atasahau katika swala. Tukasoma vipengele viwili vya sijida tusahwi. Kipengele cha kwanza ni pale mtu atakapokuwa amesahau ndani ya swala yake akazidisha au akaongeza rakaa moja au akaongeza rukuu au sijida au kisimamo na mfano wa hivyo, basi mtu huyu atatakiwa atoe salamu, kwa maana asiendelee baada ya kuwa amekumbuka, kisha atatoa salamu, na baada ya kutoa salamu atasujudu sijdu sahwi na atatoa salamu tena. Nukta ya pili ikawa mtu atakapokuwa ametoa salamu kabla ya kumaliza kuswali, kabla ya kumaliza swala yake, amesahau akatoa salamu, kisha akakumbuka au akakumbushwa kwa wakati wa karibu yani. Kwa hiyo mtu huyu atarudi atamalizia swala yake, kisha atatoa salamu, kisha atasujudu sijida mbili za kusahau, kisha atatoa salamu tena. Haya ni mambo mawili tumeyasoma kwenye darasa ya jana. Sasa leo tunasoma mtu atakapokuwa ameacha tashahudi ya kwanza. Anasema المؤلف رحمه الله وهو الشيخ محمد بن صالح العثيمين إذا ترك التشهد الأول، mtu atakapoacha tashahudi ya kwanza. Kusema tashahudi inafahamika, eh? Mfano swala yenye rakaa tatu au swala yenye rakaa nne inakuwa na tashahudi mbili. Swala rakaa mbili utakaa utasoma attahiyatu pale, kisha utasimama uswali rakaa mbili nyingine unasoma tashahudi mwisho, kisha salamu. Sasa wewe umeiacha hii tashahudi ya kwanza. Mtu atakapoiacha tashahudi ya kwanza au ghairahu min wajibati salati nasiya, au isiyokuwa tashahudi, kitu kingine ambacho sio tashahudi miongoni mwa mambo ya wajibu katika swala, mtu ameacha hiki kwa kusahau. Hii nukta muhimu sana. Umeacha tashahud au umeacha nini, jambo lolote la wajibu katika swala umeliacha kwa kusahau, fa innahu yasjudu sajdatain lisahwi qabla salam, mtu huyu atasujudu sijida mbili kwa ajili ya kusahau kabla ya salam. Wala shay'a alayhi, wala shay'a alayhi, na hapana kitu chochote juu yake, na hapana jambo lolote juu yake jingine. Atataja mfano, lakini kwanza eleweni hivyo kwamba hali ikitokea hivyo atasujudu sijida mbili kwa ajili ya kusahau, na sijida mbili hizo itakuwa ni kabla ya kutoa salamu, na hakuna kitu kingine juu yake kitakachomlazimu. Fa in dhakarahu qabla mufaraqati mahallihi. Hii itabidi sasa tutolee mfano, au tukimaliza ili mfano kwa utaji, nilikuwa nataka nionyeshe kwa vitendo hapa, lakini hebu tuangalie kama pataeleweka hapa kwenye mfano, haitakuwa na haja kuonyesha vitendo hapa. Anasema fa in dhakarahu, akikumbuka hiyo tashahud kabla mufaraqati mahali, kabla ya kuachana na mahali pake pale, akikumbuka hiyo tashahud au jambo hilo la wajib kabla hajaondoka kwenye mahali pake. Kwa mfano wewe Katika raka ya pili ulitakiwa ukae tashahudi pale, ukaanza kunyanyuka Allahu, ukakumbuka kwamba sijasoma tashahudi, lakini kabla hujaondoka pale mahali, sawa na nini, sisikii wasemaje, wasinzia wewe? Haya, kuwa makini. Fa in dhakarahu, akikumbuka jambo hilo, kabla ya mufaraqati mahalli, kabla ya kuachana kutengana na mahali pake, ata bihi, atakileta hicho kitu, wala shay'a alayhi, na hapana jambo lolote juu yake. Wa in dhakarahu, na akikumbuka jambo hilo baada mufaraqati mahalli, baada ya kuachana na mahali pake, wa qabla usulihi ila ma yalihi, na kabla ya kufika kwake kwenye kile ambacho kinakifuatia, rajaa ilayhi fa ata bihi, atarejea pale na atakileta. Mithalu, mfano wake, idha nasiya at-tashahhud al-awwal, mtu atakaposahau tashahudi ya kwanza, faqama ila thaniya, akawa amesimama kuiendea tashahudi, kwenda kwenye rakaa ya pili, faqama ila thalitha, akasimama kwenda kwenye rakaa ya tatu, hatta statamma qaima, mpaka akatimia hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Alikuwa akae pale tashahudi kwenye rakaa ya pili, akasahau, akainuka Allahu akbar mpaka akasimama sawa sawa. Fa innahu la yarji'u, hakika yeye basi hatarudi, fa innahu la yarji, hatarudi. Tumeeleweka? Pengine wewe ndio imamu msikitini, ikakutokea namna hiyo, umesahau, badala ya kukaa tashahudi ukainuka Allahu akbar, ikawa zile subhanallah ni nyingi sana pale msikitini, subhanallah subhanallah, usirudi kabisa, usikubali kurudi. Umeelewa? Ukirudi tu swala yako ibatilika, na wale watakaokufuata wengine swala yao pia itabatilika. Wewe endelea na kisimamo chako, maadamu ulishasimama sawa sawa, huruhusiwi tena kurudi pale. Utakachokifanya wewe, wayasjudu lisahwi sajidataini qabla salami, atasujudu sijidatu sahwi, atasujudu sijida mbili za kusahau kabla ya kutoa salamu, kabla ya kutoa salamu. Mnaelewa? Kwa hiyo umeacha tashahud, umesimama juu tayari, uko wima umesimama, ukakumbuka, sikusoma tashahudi hapa, usirudi. Au ukakumbushwa, ulipokumbushwa na wewe ukakumbuka kwamba kitu gani umekiacha. Wakati mwingine unaweza kukumbushwa usijue ni kitu gani, nimefanyaje? Tayib. Kwa hiyo umekumbushwa ukajua pale kwamba nimeacha tashahud, tumesema usirudi. Tuzungumzia habari ya tashahudi ya kwanza, tahiyatu ya kwanza, usirudi, simama hivyo hivyo, malizia swala yako. Lakini kabla ya kutoa salamu utasujudu sijida mbili za kusahau. Ina shida hiyo? Tumeeleweka hapo? Hiyo ni sura ya kwanza. Wa in jalasa litashahhud, na akiwa amekaa kwa ajili ya tashahud, wa nasiya an yatashahhad, na akasahau kusoma tashahud, alikaa lakini akasahau. Thumma dhakara qabla an yaqum, kisha akakumbuka kabla ya kusimama, kabla hajasimama akakumbuka, mbona sijasoma tashahud? Fa innahu yatashahhad, basi atasoma tashahud, wa yukmilu as-salah, na atakamilisha swala, wala shay'a alayhi, na hapana kitu kingine juu yake. Kwa hiyo uko pale pale kwenye mahali pako pa tashahud, lakini ulikuwa ushaisahau, labda ukasema rabbi ighfirli mathalan, Lakini tashahudi hapa nimesahau, na uko pale pale katika kile kitako chako, basi wewe cha kufanya ilete ile tashahudi, kwa sababu bado hujafarikiana na mahali pake. Pale amesema fa in dhakarahu qabla mufaraqati mahalli, hapo juu tuliposoma na maneno yakakolezwa wino pale, akiikumbuka kabla ya kutengana na mahali pake, atabihi, ataileta hiyo tashahud, wala shay'a alayhi, na hapana kitu chochote juu yake. Kwa ndio hivyo atakamilisha swala, wala shay'a alayhi. Wakadhalik, na vile vile lau qama, lau alisimama, walam yajlis, na hakukaa, alisimama alipotoka tu kwenye sijida akasimama, hakukaa pale. Wa dhakara qabla an yastatimma qa'ima, na akakumbuka kabla hajatimiza kusimama, hajasimama sawa sawa, ametoka katika sijida anasimama, pengine alikuwa anataka kuinuka hivi, hajasimama sawa sawa, fa innahu yarji, atarudi, wayatashahadu, na atasoma tashahud, wayukmilu as-salah, na atakamilisha swala. Mnaelewa? Ile sura ya kwanza kashasimama moja kwa moja, tukasema hatarudi pale, harudi pale, ataendelea na kuswali. Mwisho kabla ya kutoa salamu ata sujudu sijida mbili za kusahau, kisha atatoa salamu. Sura ya pili, huyu bwana alikuwa ameshaiacha tashahud, lakini akakumbuka kabla hajaondoka pale mahali alipokaa, akakumbuka pale pale, anaambiwa kwamba hailete, soma tashahud, na hakuna chochote kingine cha ziada hapo. Sura nyingine tayari ashaanza kusimama, lakini hajasimama sawa sawa. Sawa, ataambiwa rudi, soma tashahud na kamilisha swala. Sasa pana maneno ya mwisho nasema, lakin dhakara ahlul ilmi, lakini wametaja baadhi au wametaja watu wa ilmu, wanawachuoni, annahu yasjudu lisahwi sajdataini, kwamba atasujudu mtu huyu kwa ajili ya kusahau sijida mbili, min ajli nuhudhi, kwa sababu ya kule kuvumburuka au kukurupuka kwake, kule kuinuka, alladhi zadahu fi salatihi, ambako amekuzidisha katika swala yake. Kile kitendo cha yeye kuinuka amezidisha pale, kwa atakusujudia, atasujudu kwa sababu ya kitendo kile sijida mbili za kusahau. Wallahu a'lam, Allah ndiye anayejua zaidi. Vipi hapo, mmeelewa? Sura hizi zimeeleweka? Wewe ukiwa imamu hutaleta shida kwa watu. Umeelewa jamani? Haya, kama sura hizi zimeeleweka basi ni bora. Naam. Yaani hapa tunaonyeshwa zile sehemu katika vitu vya kielimu. Kuna mambo mengi, kwa sababu mtu anaweza kusoma hivi akaona nishajua, tutakwenda kuwadai huko kwetu. Hapo unafundishwa ile hali yako mwenyewe kwamba kuna hili, kuna hili, kwa hiyo unatakiwa usome zaidi na zaidi na zaidi, na ili uweze kupata nafasi ya kuwasomesha wenzako. Kwa hiyo sio rahisi kutaja vitu vyote, lakini kwa ufupi kuna mambo katika swala, kuna mambo ya wajibu, kuna mambo ya sunna, kuna mambo ambayo ni katika hizo wajibu, kuna wajibu za vitendo, za kauli. Sasa sikutaka kutaja hayo yote, tuishie kwenye tashahud ili sije nikawachanganya. Kwa ufupi ni kwamba ukiacha tashahud, kama tashahudi ya kwanza umeiacha ukasimama, ukawa ushasimama, lakini tunazungumza yote kwa njia gani? Kwa kusahau, ndio kuna kuzungumziwa hapa. Sawa. Sura yake ni tulitaja kwamba utatoa utasujudi sijda sahwi kabla ya salamu, na kama uliacha kwa maana kwamba ulisahau ile tashahud kabla hujasimama ukakumbuka kwamba sijasoma tashahud, Basi utafanyaje? Utaileta pale na hakuna kitu chochote utakachokifanya mwishoni. Na kama ulijaribu kuinuka hivi lakini hukuwahi kusimama sawa sawa, kwa maana hukusimama wima, ujaribu kuinuka hivi ukakumbuka, sijasoma tashahud, waambiwa rudi, ilete tashahud, alafu kamilisha swala yako. Wanawachuoni wanaeleza ukifika mwisho sujudu sijida mbili kwa ajili ya sahau, kusahau sujudu ashak. Jambo jingine pale tulikuwa tunazungumza nisiani, kusahau. Sasa shaka, unaweza ukaswali alafu ukajitatiza mwenyewe sasa katika shaka, hizi ni tatu mbili tatu nne, umetatizika, sio? Nimesoma sijasoma, hiyo inaitwa shaka. Sasa idha shakka fi salati, mtu atakapotia shaka katika swala yake, hal salla rak'ataini au thalatha, je ameswali rakaa mbili au tatu? Walam yatarajjah indahu ahadu at-tarafain, na haikupata nguvu kwake moja ya sehemu mbili, yani hii sehemu nimefanya au sikufanya, si sehemu ya salb wala sehemu ya ijab, yani sio sehemu ile ya ndio wala hapana iliyopata nguvu. Una shaka, jambo halija kubainikia. Fa innahu yabni ala al-yaqin wa huwa al-aqall. Kiislamu inakuambia watakiwa ujenge msimamo wako kwenye yaqini. Yaqini ni ile imani na itikadi ambayo haitetereki. Jenga kwenye yaqini. Yaqini ni ipi? Ni uchache. Hivi hii ni rakaa ya pili au ya tatu? Wewe sema ya pili. Hapo ndio kwenye yaqini. Kwa sababu ya pili una hakika kwamba umeswali, lakini una wasiwasi, je ni tatu? Hii ni ya pili au ni ya tatu? Kwa maana ushajua, ushaswali rakaa mbili. Yaani ile rakaa ya pili ile ishakuingia kwamba hii ni ya pili au ya tatu. Sema mbili, sema ya pili, ndio kwenye yaqini pale. Wa huwa al-aqallu, na kwenye uchache. Thumma yasjudu sajdataini, kisha atasujudu sijida mbili lisahwi, kwa ajili ya kusahau, kabla salam, kabla ya kutoa salamu, wa yusallim, kisha atatoa salamu. Waswali uko peke yako pengine, au wewe ni imamu, ndio mambo hayo yanazungumzwa. Uko peke yako au ni imamu, waongoza watu kwenye swala, una shaka hii ni rakaa ya pili au ni rakaa ya tatu, rakaa ya tatu hii au ni rakaa ya nne, utaambiwa rudi kwenye uchache. Hizo namba mbili zilizokutatiza hizo, rudi ile ndogo ile. Mbili au tatu, sema mbili. Tatu au nne, sema tatu. Lakini hakikisha kabla ya kutoa salamu mwisho unasujudu sijida mbili kwa ajili ya kusahau, alafu ndio utatoa salamu. Tumeelewana? Swala ngumu, eh? Swala ni ngumu kwa sababu hapa unaweza ukaelewa sasa hivi, lakini ngoja itokee baada ya miezi 7 8 huko, alafu ikutokee ghafla tu, utaona utakapobabaika. Utafuta kitabu, sio? Kama kitabu cha semaje? Mithaluhu idha kana yusalli dhuhra, mfano wake atakapokuwa na swali ya dhuhuri, fashakka fi rak'ati thaniya, akatia shaka katika raka ya pili, hal hiya thaniyatu au thalitha, je hiyo ni ya pili au ni ya tatu? Walam yatarajjah indahu ahaduhuma, na haikupata nguvu kwake ile moja yao hakuna ilipata nguvu katika hizo mbili yani. Faliyaj'alaha athania, basi aijalie kuwa ni ya pili, waliyukmil alaiha, na akamilishe juu yake. Thumma yasjudu qabla as-salami sajdatayn wa yusallim, kisha atasujudu kabla ya kutoa salamu sajida mbili atazisujudu na atatoa salamu. Ile liko wazi sasa. Shaka hiyo. Baadaye huko pengine amekaa akatafakari, lakini zile ilikuwa nilisema tatu au nne, nikasema tatu, ilikuwa nne tayari pale. Baadaye huko kwa atakuwa kusali rakaa tano, vipi hiyo?
Atafanyaje sasa? Na dhuhuri raka nne. Na tayari kisha sujudu sijda mbili za sahau. Yani mathalan wewe waswali hapa salatu al-isha, ulipofika raka ya pili au raka ya tatu mathalan, ukatia shaka hii ni ya tatu au ya nne, ukasema ya tatu. Kwa hiyo ukaswali ile kwa fanya ndio ya tatu, ukaswali nyingine ya nne, ukasujudu sijda sahwi, ukatoa salamu, kwa sababu usimetia shaka. Lakini baadaye ulipokaa sasa ukatafakari, ukaona pale niliposema tatu au nne ilikuwa sio tatu, pale ilikuwa ni nne, kwa nimeswali tano mimi, inakuwaje? Imekuja yakini nyingine sasa ya ukweli sasa hapa. Nukta ya mbele inakuja. Tuangalie mbele nasema. Nasema nukta ya mbele.
Shafana
Maana yake
zile sijida mbili zitafanywa swala.
ngoja tuangalie mbele kwanza. Idha shaka fi salati, mtu atakapotia shaka katika sala yake, hal salla rak'atayn au thalatha, je ameswali rakaa mbili au tatu? Watarajjaha indahu ahadu at-tarafain, ikapata nguvu kwake moja ya sehemu mbili, mbili au tatu, lakini ikawa ile tatu ina nguvu, mbili au tatu, au ile mbili ina nguvu mathalan, shaka yake. Fa innahu yabni ala ma tarajjaha inda, atajengea juu ya pale palipopata nguvu kwake, kuwa yeye ameswali mbili ina nguvu zaidi kuliko tatu. Ile ni shaka, tulikuwa ni wasiwasi umekuja. Sawaun kana al-aqall au al-akthar, ni mamoja hapo palipopata nguvu ni pachache, pa uchache au pa wingi. Wayasjudu lisahwi sajdatain, na atasujudi kwa ajili ya kusahau sijida mbili. Wakati gani? Baada salami, baada ya salamu. Wa yusallim, na atatoa salamu tena. Ile sijida mbili zile atazileta baada ya kutoa salamu ya kwanza, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Akishamaliza hapo atasujudu sijida mbili, alafu atatoa tena salamu. Hapa alipatwa na mashaka kidogo, lakini baadaye kabla hajatatizika zaidi, ikamjia nguvu kwamba hapana, mimi hii nimeswali raka kadhaa, hii ni rakaa ya pili au hii ni rakaa ya tatu hii. Lakini kwa ile mashaka aliyoleta katika swala aambiwa sujudu sijda sahwi, lakini sijda sahwi ije baada ya salamu, kisha sujudu atatoa salamu tena. Mithalo, idha kana yusalli dhuhra, atakapokuwa anaswali dhuhuri, mfano wake atakapokuwa anaswali ya dhuhuri, fashakka fi rak'ati thaniya, akatia shaka katika rakaa ya pili, hal hiya thaniya au thalitha, kama vile sura iliyotangulia hapo nyuma, Je, hiyo ni ya pili au ni ya tatu? Tofauti ya sura iliyopita na hii ni sehemu hii. Watarajjaha indahu annaha thalitha, watarajjaha indahu annaha thalitha, akapata nguvu kwake, ikawa na nguvu kwake ile rai ya kwamba hiyo ni rakaa ya tatu, rai ile ikapata nguvu, sawa, mawazo yale yakapata nguvu. Faliyaj'alha thalitha, basi afanye hivyo kuwa ni ya tatu. Maadamu ile tatu imekuwa na nguvu, basi ajalie hivyo kama ni tatu. Waliyukmil alaiha, na akamilishe juu yake. Wayusallim, na atatoa salamu. Thumma yasjudu lisahwi sajdatain, kisha atasujudu kwa ajili ya kusahau sijida mbili. Wayusallim, na atatoa salamu. Kwa sijida mbili zitakuja baada ya salamu, kisha atasujudu sijida mbili, kisha atatoa salamu tena. Atakamilisha swala, atatoa salamu, atasujudu sijida mbili, kisha atatoa salamu tena. Bado sijaona huko mbele. Haya, wa idha kana ash-shakku baada faraghihi min as-salati, hapo sasa, na itakapokuwa shaka ni baada ya kumaliza kwake kuswali, sharudi zako nyumbani, pengine Umekaa unakula chakula au unaendelea na shughuli zako nyingine, ukapata shaka pale, hivi nimeswali mbili zile au tatu? Ni tatu au nne? Hivi ni rukuu sikurukuu? Uko nyumbani kwako au kwenye shughuli yako? Fa innahu la yaltafitu ilayhi illa in tayaqqan, hata itazama hiyo isipokuwa akipata yakini, akiwa na uhakika wa 100%. Tukisema yakini ni kwamba ana uhakika wa 100% sasa kwamba mimi bwana pale niliswali rakaa tatu hazikufika nne. Lakini kama bado jambo halijakaa sawa, hata nini, la yaltafitu ilayhi, hata lizingatia hilo, hata litazama tena hilo. Wa idha kana kathira shukuki, na akiwa ni mtu mwenye shaka nyingi. Kuna watu wana maradhi hayo ya shaka na wasiwasi. Fa innahu la yaltafitu ila shak, yeye hata itazama tena shaka, li'annahu min alwaswas, kwa sababu yatokana na wasiwasi huo. Kuna watu wana maradhi ya wasiwasi, anaweza kuchukua udhu pale, hivi ndio mguu wa kulia kweli? Ah, mimi sijaosha, arudi tena. Mara hivi, yani ajitia wasiwasi katika nafsi. Kuna watu wako hivyo, akiingia chooni hatoki, aunguruma kwamba kila anapojitoharisha na kujisafisha aona bado. Kuna watu Allah amewapa maradhi ya wasiwasi, afana Allah wa iyyakum. Sasa akiwa mtu kwenye hali hiyo, hata angalia hiyo. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Lakini hilo bado hatujaliona, nilisema mimi. Lipi hilo? Yeye alitia shaka akajenga kwenye yakini kwamba ameswali kwa uchache, akafanya utaratibu uliokuwa umekubalika kisheria, kwa maana akasujudu sijadu sahwi, akatoa salamu. Lakini aliporudi nyumbani akakaa akatafakari, akaona ile aliona kwamba achukulie uchache, pale alipochukulia kwenye uchache ilikuwa makosa. Semeni kwa sauti. La yaltafitu ilayhi. Na pia wewe
Swala yake inakuwa imekamilika.
swala yake imekamilika.
Zile sijda sahwi
Zile shida tusawi tayari
swala yake.
basi hata rudi, hata ambe tu bakarudi na uswali, hata rudi na kuswali. Inshallah kesho kwenye darasa yetu tutakuja kusoma namna anapojitayarisha mgonjwa na namna anavyotakiwa kuswali. Kuna hali za umaradhi, afana Allahu wa iyyakum. Watu wengi utakuta wanaacha kuswali wanapokuwa kwenye maradhi, na pengine akawa mtu kwenye kitanda cha mauti ndio dakika yake ya mwisho, lakini aacha kuswali. Nini? Ah, hiyo mkojo, damu, sasa nitaswali vipi? Kibla, sina udhu, yani hoja kama hizo. Sasa vipi mgonjwa atajitaharisha na vipi ataswali? Hapa anauliza muulizaji, je, itafaa kama imamu atarudi mara baada ya kukosea, mimi maamuma naweza endelea na swala? Inategemea imamu amekosea nini, eh? Anasema kama imamu atarudi. Naam, kama imamu atarudi, kwa maana wewe utakuwa umeyakini juu ya kubatilika swala yake. Mimi sijajua kwamba atarudi, lakini kwa dhana yangu inaniambia pale atakapokuwa amesimama ameacha tashahud, watu wakamwambia subhanallah, wewe mwenyewe akakumbuka akarudi tena pale kwa ajili ya tashahudi, swala yake itakuwa imebatilika. Wewe utaendelea na swala yako, na ndivyo inavyotakiwa. Hutamfuata imamu, ukimfuata swala itabatilika. Sawa, ukimfuata imamu swala itabatilika. Wallahu a'lam. Huyu aliuliza swali nadhani kabla ya kufika kwenye kipengele. Anasema kwa yule ambaye amejaribu kuinuka Kabla hajatimia katika kusimama kwake na akarudi mahali pake, je, sijda mbili za kusahau ataleta kabla au baada ya salamu? Tumesoma tujasoma? Ataleta wakati gani? Mmetikia kwa nguvu kweli kwamba mmesoma. Ataleta wakati gani? Mmoja basi anyoshe mkono tu atujibie. Jamaa mmoja tu, nimesema wengi, mmoja tu. Vipi jamaa? Sema kabla ya salamu. Una hakika? Una uhakika au wabahatisha? Nauliza tu. Si kwamba umekosea, nakwambia umekosea, anauliza tu, una uhakika? Angalia kwenye kitabu chako. Unajua kusoma? Angalia. Soma. Angalia usome alafu tupe jawabu. Changamka basi. Ni muda wangu ushaisha. Nani amesoma ameona? Iko kwenye kitabu hapo. Eh? Leta kabla ya salam. Kama alivyosema huyu. Usikiki lakini. Sasa yake ipata nguvu hata kabla ya salam. Maswali yanakimbia jamani. Je, asema inafaa kusujudi kwa kufunika paji la uso, kwa mfano kama wale wanaovaa kofia mpaka kufunika paji la uso? Haifai. Inatakana paji la uso liwe liwazi. Sawa. Maswali mengine yanakuwa yako nje kabisa ya maudhui tunazosoma. Si kwamba hayana umuhimu, lakini basi tufanye tumemaliza. Haya maswali mlihifadhiwa. Niweke vizuri hifadhi. Pengine tutakapata siku moja inshallah ya kujibu maswali tu, pengine Allah akatuwafikisha juu ya hilo. Naam, muhimu sana.
Muhimu hapa tumeona nyuso za vitendo. Je, nyuso za maneno ni pale mtu
Allah atubariki sote. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan. Fanyeni hirsi katika ilmu jamani. Kuna mambo mengi ya kujifunza.